Utabiri wa nyota yako leo Jumatano tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta msisimko mpya na moyo wako unavutiwa na changamoto. Katika kazi siku hii ya leo, usisite kuanzisha jambo jipya kazini, uamuzi wako utaungwa mkono. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ushawishi wako uko juu. Kama uko single, leo unaweza kuvutia mtu maalum. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kumbuka kuweka akiba kabla ya kutumia, hasa kwa mambo yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka shughuli nzito zisizo za lazima, pumzika vizuri jioni. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mkarafuu, manukato ni muski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 na dakika 45 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Moyo wako unahitaji uthabiti. Leo ni siku ya kukusanya nguvu za ndani. Katika kazi siku hii ya leo, usisite kuuliza msaada unapohitaji, watu watakuelewa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yako yanahitaji mazungumzo ya kina na ya ukweli. Upande wa kifedha siku hii ya leo ni muda mzuri wa kutathmini matumizi yako na kufanya marekebisho. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usisahau kutunza afya ya meno yako na koo leo. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mvinje, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 na dakika 15 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano ni silaha yako kubwa leo. Jambo linalokutatiza litapata suluhisho kupitia mazungumzo. Katika kazi siku hii ya leo, pata muda wa kupanga mawazo yako kabla ya kuwasilisha mradi mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mazungumzo ya kirafiki yanaweza kugeuka kuwa mwanzo wa mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiwe na haraka sana kufanya maamuzi ya kifedha, chunguza kwanza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kinywaji chenye sukari nyingi leo. Rangi ya bahati ni bluu angavu, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni waridi, manukato ni lemon zesti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo napaswa kujihusisha zaidi na familia au wale wa karibu. Upendo wa ndani unahitajika leo. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kusaidia mtu kazini ambaye anakuhitaji zaidi ya unavyofikiria. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpe mwenzi wako nafasi ya kueleza hisia zake. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ongeza bidii katika kupanga bajeti ya mwezi huu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kupata muda wa kujituliza kimawazo. Rangi ya bahati ni nyeupe ya maziwa, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mzaituni, manukato ni rose water. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 na dakika 45 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya kuangaza, nguvu zako za ndani zinavutia watu wengi leo. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kuonyesha uwezo wako iko mbele yako, kuwa tayari. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako wa asili unaongeza shauku kwa mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiwe na haraka kununua vitu vya kifahari, subiri punguzo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ya kuboresha mzunguko wa damu. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mkarafuu, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta utulivu na umakini mkubwa. Kila jambo unaloshughulika nalo lina nafasi ya kwenda sawa. Katika kazi siku hii ya leo, ukamilifu na ufanisi wako leo vitatambuliwa na wakubwa kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahitaji yako ya kihisia yapo juu. Ongea kwa uwazi ili kuepuka tafsiri mbaya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, huu ni wakati mzuri wa kuweka malengo ya muda mrefu ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, punguza msongo wa mawazo, pumzika kwa muda. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mdarasini, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:15 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako inahusu usawa, uamuzi mzuri na maridhiano. Jaribu kusuluhisha migogoro kwa busara. Katika kazi siku hii ya leo, mahusiano kazini ni muhimu kuliko kawaida leo. Tumia hekima. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, penda kwa usawa bila kuleta masharti au shinikizo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya maamuzi ya kifedha kwa mashauriano, usiwe peke yako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kunyoosha mwili na kutembea. Rangi ya bahati ni zambarau nyepesi, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni lavenda, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11:20 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya uchunguzi wa kina na hisia zenye uzito. Unaweza kutambua jambo la ndani sana. Katika kazi siku hii ya leo, unahitaji kutunza siri zako za kazi, usimwamini kila mtu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya wivu au kutokuaminiana inaweza kuzuka, kuwa mkweli. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiweke pesa zako sehemu yenye utata au isiyo na uhakika. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia afya ya figo na usitumie chumvi nyingi. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni uvumba, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2:30 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21.
Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kusafiri kiakili au kimwili. Moyo wako unahitaji upeo mpya wa mawazo. Katika kazi siku hii ya leo, tumia mbinu mpya, unaweza kushangaza wengi kwa ubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, jipe na mwenzi wako uhuru wa kueleza malengo binafsi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiingie kwenye matumizi ya kiholela, fanya mipango. Upande wa kiafya siku hii ya leo, boresha lishe yako kwa kuongeza matunda. Rangi ya bahati ni rangi ya chungwa, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni tangawizi, manukato ni mandarin. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nidhamu na uwajibikaji vinafanya leo kuwa siku ya mafanikio. Jitahidi kuwa na ratiba. Katika kazi siku hii ya leo, usikubali kurahisisha kazi zako, anza mapema utamaliza kwa amani. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yanahitaji muda wa pamoja zaidi. Wape kipaumbele wapendwa wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kuwekeza au kupunguza matumizi ya ziada iko wazi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia mgongo na shingo, epuka kukaa muda mrefu bila kusogea. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mvinje, manukato ni pachol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mabadiliko yanagonga hodi, usiyapinge, yakubali kwa moyo mpana. Katika kazi siku hii ya leo, tumia mbinu za kiteknolojia, zitakupa faida ya ziada kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yasiyo na msingi thabiti yanaweza kutikisika leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa kidigitali unaweza kuleta mafanikio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kiakili, fanya mazoezi ya kupumua kwa kina. Rangi ya bahati ni bluu ya anga, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni sandalus, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8:15 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujielewa ndani zaidi. Hisia zako zinaweza kukuongoza kwa njia sahihi. Katika kazi siku hii ya leo, fuatilia kazi zako kwa utulivu, kuna ujumbe wa ndani unaojificha. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ndoto au maono vinaweza kukuambia kitu kuhusu mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiwe mtoaji kupita kiasi, weka mipaka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihusishe na maji ya kutosha, mwili wako unahitaji usafi wa ndani. Rangi ya bahati ni samawati nyepesi, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni mshubiri, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatano tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.